Rais William Ruto Amewataka Viongozi Wote Kushirikiana Kwa Maendeleo Na Kuepuka Kampeni Ya Mapema Ya Kusaka Kura Za Mwaka 2027. Hata hivyo, aliyekuwa Naibu Wa Rais Rigathi Gachagua Amefichua Madai Mbalimbali Ikiwemo Mkataba Uliotiwa Saini Baina Ya Muungano Wa Kenya Kwanza Na Vigogo Wa Kisiasa Kutoka Eneo La Magharibi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye mahojiano na vyombo vya habari vinavyopeperusha vipindi vyao kutumia lugha ya jamii ya Baluhya, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alifichua madai kuwa Rais William Ruto alimwahidi shilingi bilioni 2 iwapo angejiuzulu bila kubanduliwa kupitia bunge la kitaifa.
Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzulu, because alikuwa ameniambia wewe jiuzulu nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine.
Gachagua anaendelea kutumia mbinu mbalimbali kuikabili serikali ya Kenya Kwanza, na akiwa katika kaunti ya Mandera kwenye ziara ya maendeleo, Rais William Ruto Amewataka Viongozi Wote Kushirikiana Kwa Maendeleo Na Kuepuka Kampeni Ya Mapema Ya Kusaka Kura Za Mwaka 2027.
Ya muhimu sio uchaguzi wa 2027, ya umuhimu sasa ni mpango ya transformation ya Kenya. Barabara tutakazojenga, maji tutakayofikisha kwa manyumba ya wananchi, stima tutakayofikisha kwa nyumba ya wananchi.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amedai vigogo wakuu kutoka eneo la Magharibi walitia saini mkataba ili eneo hilo lifaidike na cheo cha spika wa bunge la kitaifa, cheo cha mkuu wa mawaziri na asilimia 30 ya baraza la mawaziri.
Wetangula na Musalia waliandika mkataba na rais na iko hapa.
Kadhalika, Gachagua pia anadai eneo la Magharibi kwenye mkataba huo linafaa kunufaika na kukamilisha kwa ujenzi wa barabara eneo hilo pamoja na ujenzi wa zingine zenye kilomita 1000 na ufufuzi wa viwanda. Aidha, rais na viongozi wengine alioandamana nao huko Mandera waliwashambulia wapinzani wao wakidai kuwa nia yao ni kuwagawanya wananchi kwa misingi mbalimbali.
Na mimi nataka niwatahadharishe, upande ule mwingine ni watu hawana mpango, hawana sera, hawana ideas, hawana chochote. Ati mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda, leave division. Division will not get you anywhere. And the people of Kenya are resolved to unite so that together we can transform our nation.
National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity.
The only crime President Ruto is being accused of is that he is uniting the people of Kenya.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.